My name is Francis Namuju, Executive Director, Community Empowerment Development Center. For the last 2 years, we've been implementing a project strengthening fiscal transparency and accountability in Busia, supported by the National Democratic Institute, NDI. In these projects, we've been reviewing the Auditor General's reports and the COB reports, which highlights the promises the county government of Busia had promised the citizens of Busia since the fiscal year 2014-15 to date. In this clip, you will realize that the government had intended to enable access to services to citizens. But unfortunately, this has not been realized because these projects have remained stalled. These projects have remained deserted and abandoned. So we see no value for money in these projects. So we call upon all viewers and residents of Busia to take appropriate action to demand completion and operationalization of these projects so that these projects start providing the intended services to citizens.
Hii Vocational Training Center imekuja hapa ili kutusaidia sisi kama wakazi wa mahali hapa. Lakini hii facility tunapitia changamoto nyingi sana ambazo tunaomba serikali ya kaunti itusaidie kufanya location kwa hii facility, kwa sababu hii facility haina administration block. Walimu inawabidi watumie darasa moja na wanafunzi, tena ndio ofisi ambao wanatumia. Hii facility haina maji na wanafunzi ambao wanafanya masonry wanataka maji, wanataka wayatumie. Haina stima na courses nyingi kama welding, kama computer zinahitaji stima.
Kwa mfano kama watu ambao wanashona wanahitajika wawe na material ambayo itawawezesha ili waendeleshe hiyo kazi yao ya cherehani, na shule yetu tunaona ya kwamba vitu kama hivyo hizo haviko.
Because unapata pengine ile familia ya chini ama mtoto amepata grade ya chini, at least akikuja kwa hii shule inaweza msaidia kupata skills na inaweza msaidia na familia yake kwa generation yenye anaenda.
We have 5 courses, which we need to have 5 classrooms and 5 workshops. The 2 classrooms, which are also not complete, are posing inadequacy and inconvenience in terms of internal coordination. Like we ought to offer technical courses like welding and fabrication. We have ICT. We have fashion and design, whereby we have electrical equipments. Now, minus electricity, we are doing zero work.
This institution has been allocated. The last allocation was from 2015-2016, and up to now we are in 2022-2023, and we are preparing the budget for 2024-2025. So in terms of allocation, what I can inform the county government is to ensure that during the coming year 2024-2025, they should allocate funds towards number one, equipping this facility. Number two, construction of administration block. Number three, there is a stalled water project.
I am aware that the challenges that the community is talking about, and the government is the county government of Busia is working hard to address them. And the more the population, the more the resources.
We are standing right at Okisimo Vocational Training Center in Amukura East Ward, in Teso South Sub-County. In the financial year 2020-2021, the county government of Busia allocated 2.5 million towards construction of a twin house. The work was done, but partly up to the plate level. And then the same financial year, so this facility received another allocation of 5 million for construction of administration block.
So this work was not done. At the third assembly, the amount that was allocated were removed. Current financial year, which is 2023-2024, there is an allocation of 2 million for completion of the twin house, as well as an allocation of another additional allocation of 2 million for construction of an administration block. This facility has about 145 learners, and in 2022, the roof for the workshop was blown by the wind, which made learning to be stagnated at that point. Up to this time, there is almost one year and 3 months, nothing has been done to this facility.
Onyunyur Vocational Training Center, I'm the fourth manager. We have an enrollment of 86 from 0. We have masonry, we have plumbing, we have hairdressing, we have fashion design and dressmaking. We also have food technology and ICT, which are in the process of implementation.
So Onyunyuri VTC had an allocation in the financial year 2020-2021 of 4.9 million for construction of administration block. So the contractor was awarded the contract and he started the contract. When he was constructing and he reached at the level of the ring beam, he made the first request for payment, which was not honored. He raised a request of 1.7 million, was not honored. He was advised to continue and do the roofing of this project. When he completed the roofing, he raised another request of 686,000, which was also not honored. So up to now, the contractor has not been paid. He has left the site and now the project is stalled.
Wakimaliza kila kitu itakuwa tayari, na wanafunzi naye watakuwa na vifaa yote katika hili shule. Lakini saizi ukiangalia ujenzi umekwama, vifaa naye hakuna katika shule. Sasa sisi tumebakia katikati, hatujui shida ni wapi.
Bila administration block hali yetu ni ngumu sana, kwa sababu class ilikuwa tutumie kwa workshop, pia walimu wanatumia kama ofisi yao. Chenye tunaomba serikali tusaidie, watumalizie hii administration block na pia watuongeze some classes, at least tuwe na enough workshops.
Ni vizuri serikali ifanye mpangilio ya fedha ya kwamba kila mwaka wanapotoa mradi wa kufanya wahakikishe ya kwamba huo mradi unaisha, kuliko kuanzisha miradi, miradi haziishi, na sisi kama wananchi ambao tunatoa ushuru hatuwezi kuona faida ya hizo pesa.
Tuko hapa leo kuzungumzia kuhusu stalled nyumba ya mama kuzalia, maternity wing. Ni nyumba ambayo imekuwa hapa kwa muda kutoka 2016 ikianzishwa, lakini imechukua muda mwingi sana mpaka saa hii haijaisha. Mara analeta contractor, anampa pesa, anakula pesa na hakuna kazi inafanyika. Now juzi tumekuwa na petition kwa assembly. Tukaenda kwa assembly, tuka defend petition, wakawa kwamba na advertise tender. Ilifanyika waka award. Lakini baada ya ku award, contractor hakuwahi kuja kwa site. Amengoja wakati muda wake karibu na karibia, na akakuja akafanya kazi kwa siku mbili. Tena akapotea mpaka leo. Mama mjamzito itabidi atoke hapa mpaka referral ya Busia. Mama mwenye ameanza kuumwa, hiyo safari mwendo hiyo yote atafika akiwa kwa hali gani?
Mimi ni CHP. Kazi yangu kubwa kwa kijiji huko level 1 ni kumap, kutafuta wamama wajawazito tukiwaleta kwa zahanati. Lakini shida ni hapa, huu mjengo. Tangu 2016 tukirifaa wamama tunawaleta hapa na mjengo haujaisha. Imekuwa ni kazi ngumu. Hata saa zingine tunashindwa kwa sababu unaweza rifaa mama afike hapa kwa sababu hatuna mjengo sawa kufanya hiyo kazi, wamama wanajifungulia njiani. Mimi nimekuwa na stillbirths hata siwezi hesabu. Na serikali ndio hii inasema inataka wamama wajifungulie mahali pasafi, tukuwe na a healthy nation. Tutapataje huduma kama hatuna nyumba kama hii?
Busia County, hii hospitali ya Nasira hii, kwa nini huwezi kuchukua jukumu utengeneze ikae kama hospitali zingine? Sisi tuko na shida hapa, tuko na mwendo mrefu wa kwenda Nambale, wa kwenda Busia. Tuliona mmetujengea hospitali tukafurahi, hii itatusaidia, lakini serikali imetunyima madawa.
Mbona Kuna baadhi ya viongozi katika hii kaunti yetu ya Busia wanakula na walaghai. Sababu niseme hivyo, unawezaje wewe ambao unahusika na kulipa miradi zile zimeisha, unapata umelipa pesa contractor bila wewe mwenyewe kwenda kuchunguza kuangalia kwamba hiyo contractor imeisha? Tunasemekana ufisadi katika nchi yetu imalizike, lakini Busia ufisadi imezidi, wanalipwa kabla haijamalizika. Hao watu ingewezekana pia wafuatwe, waangaliwe na waulizwe kwa nini umerelease hizi pesa kwa mtu ambaye amepewa contractor na haijamalizika.
Ile building ya maternity ambayo inajengwa hapo imejengwa sasa kwa miaka zaidi ya 3. Contractor huyo alifanya kazi kidogo mwaka uliopita, Agosti, akapotea, akaja tena mwezi wa Disemba akafanya kazi siku 2 akapotea, na leo hii nimemtafuta, nimemwambia nataka tuzungumze ili tuhakikishe mradi huo umekamilika kulingana na zile fedha ambazo zimewekwa hapo kwa mwaka wa kifedha 22/23. Nilikwenda huko nikaangalia, nikakuta madawa ya malaria yapo, madawa ya kutibu ukimwi yapo, madawa ya kutibu diarrhea yapo, madawa ya kutibu magonjwa kama high blood pressure, diabetes na mengine mengi yapo. Ni syrup ya watoto, paracetamol syrup ya watoto ndio ambayo haipo, na hivi majuzi pia wakakosa inayoitwa MRDT ambayo ni agent ya kupima ugonjwa wa malaria.
Nyalanda Dispensary ilianza mwaka wa 2010 na 2011 wakaanza kujenga, community members wakapeana shamba kwa serikali na wakajenga facility. So baada ya kujenga hii facility ni kwamba haijawahi function. Facility yenyewe ilikuwa na maji, maji yenyewe ilistall, ilikuwa na pit latrines ambazo zimejengwa vizuri, but kwa sababu hazitumiki zimesha kuharibika.
2017 ilikuwa tayari kufanya kazi na tukachezewa ya kwamba hospitali itafunguliwa. Hatukuona daktari akikuja hapa ya kwamba kazi inaendelea vile ilikuwa inasemekana. Mambo ikaisha hivyo. Hata hii mwaka 2023 mwezi wa 5 tulikuwa hapa na mama alikuwa anaitwa Rosa Chesa. Huyo mama ugonjwa ilimkaza usiku, kumkimbiza kufikisha Hunyango, ikapatikana ya kwamba amekufa tayari. Tulilia tukisema kama hiyo hospitali ilikuwa imefunguliwa, huyo mama angepoteza maisha yake.
Hapa watu ambapo wanaweza tumia hii facility, kwa sababu nikiona wakati wa outreach services ambazo huwa zinapeanwa hapa, unaweza pata hata ni watu zaidi ya 500. Hiyo ni siku moja. Daktari hapa, tukianza hapa hospitali, I think hii ndio itakuwa ya juu. Bumtiru ikifuatia Bumtiru dispensary. Ninakuomba, ni ombi langu, yule ambaye umeleta tu hapa aendelee na kazi, na atakwambia mwenyewe kazi yenye atakuwa amefanya hapa.
Every time you come to the sub-county hospital, you find that the outpatient department is packed, even on a Saturday. And the main reason is because of patients who come from this particular community. So if this facility becomes operational, then all those patients who are looking for services there will come here. Yeah, and then also the other thing, it will impact on emergencies. So the priority step, one is equipment. Actually fast tracking on the procurement of the equipment for the facility. And number two, the staffing. So we need to have the additional staff just within the sub-county, and then now we'll be able to deploy one nurse at least at a minimum to Nyalwanda so that it becomes operational.
Mradi huu ulianza zamani sana, ulikuwa kwa division, tulikuwa inaitwa Hakati Division Headquarters, ndio tulikuwa na hii dispensary. Na ndio sasa wale ambao wako hapa wanaona jengo liko hapa na lijaisha, hatujaletewa madawa, hatujaletewa staff wa kufanya kazi. Wananchi wanazidi kulia hii kazi iishe, watuletee madawa, walete daktari watutibu, watupunguzie gharama ya kwenda Sio Port na Muduru au Ruambua.
Na watu wetu wengi wameenda chini ya udongo kwa sababu ya kukosa facility hii kuwafikia kwa wakati unaofaa.
Watu wetu kujifungua wanafaa wajifungulie hospitali, lakini ikifika usiku hospitali iko mbali, inabidi wengine wanajifungulia nyumbani, na sisi kama madaktari wa vijiji tuwezi zalisha mama nyumbani.
Ningeomba serikali yetu kwamba wanapopeana contract kwa ule anayehusika wafuatilie na pia wahakikishe ulipaji unakuwa kwa wakati, kwa sababu facility kama hii inasaidia watu wengi. Wengi wanatembea hapa mpaka unaona hatuwezi kuongea juu ya bajeti na pesa zinatoka katika kaunti yetu ya Busia zinaenda mpaka kaunti ya Siaya, na hiyo tunarudisha ushuru wetu chini.
The facility has stalled up to this level is because the contractor has not been paid his money, and the contractor has confirmed that he raised the invoice, but up to now he has not been paid, and that's why the work has not completed. We have deliberated and say that we are going to conduct dialogues, deliberations between the community members and the respective duty bearers to ensure that the issue of concerns, the payment of the contractor is done, so that the contractor can fully complete the work that he was awarded as per the contract.
Hatujaona dhamana ya pesa ya hii facility, kwa sababu kupitia kwa auditors report nimegundua hii facility ilikuwa imeallocatiwa pesa 109 million. Kitu cha kwanza, hawakuhusisha raia wenyewe kwa kufanya hapa. Alafu tena executive chenye tuliona kwa auditors report ni kwamba waliweza kuextend, kuongeza size ya hii mradi na wakuongeza nini pesa.
Wakati tulisikia na tukaona hii building imejengwa hapa, nilikuwa matumaini yetu ya kuwa tumekuwa safe sisi na watoto wetu ambao tunawazaa. Sisi kama wanawake tunaomba county government itusaidie, ikuje imalizie hii building, kwa maana ita reduce chances ya wanawake kuzalia nyumbani, watoto kukufia nyumbani.
The county is being very slow in completing this project. And I can see it's like they deserted it because since 2021, today we've had like 2 financial years, all complete, and they have not even allocated a single cent for the completion of this project. And they know that they had breached the law. They had initiated some expansions here. They had expanded the slab and all the construction, which altered nearly everything in that BQ, but they did revise the BQ itself. This is contrary to section 139 4E of the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015. About 40 million to be allocated for the completion of this project, that we can have that value for money, because they have decided the project, they have decided the site, because now bushy, you can't even know, is it a public facility or someone's premises.
Mradi huu wa Mother and Child ambao unakuwa naendelea Alupe ni mradi ambao ingesaidia watu wetu, haswa kina mama na watoto, kwa sababu Busia kwetu hapa kuna magonjwa mengi na vituo vya matibabu ni chache. Kama tungelikuwa na mradi kama huo hapa Alupe, ingesaidia kaunti yetu ya Busia nzima. Kazi ya ujenzi yaharakishwe ili ianze kutumika. Huduma ya kujifungua, watu wengi wa area hii wanaenda Busia kwa sababu services katika Alupe Sub County Hospital iko chini sana, madawa hakuna. So watu wengi kina mama ambao wanataka kujifungua wanaenda Busia, na kule wakienda huko kuna msukumano mwingi kwa sababu Busia ina serve county nzima.
The audit report reveals that 99.9%, that's 100% of the sum amount of allocated to construct this building was paid to the contractor, and the contractor handed over the project to the department. According to law, when a contractor has been paid 100%, it means the project has been handed over and then it has operated for the last 6 months for the contractor to be paid the retention fee of 10%. Unfortunately, in this situation, the project was handed over when it is not complete. 110 million is not just pocket money for somebody to come and joke around with. We are calling upon the government to take decisive action To complete this project, and if resources were misappropriated and lost, can they fast track and find out who took the money? 3 years down the line, we've not seen the services. So why was the government pushing this project to be initiated at Alupe? Number one, we've lost revenues here. Number two, we are continuously losing lives because this facility is not working.
Watu wa Magombe hapa wameteseka tangu Kifingo ichimbie shule zingine maji, Magombe hatujapata maji mpaka leo. Watoto huwa wanakuja na vibuyu na wanachota kwa barabara na wanachota pale kwa mtoni, zingine hata maji zingine wengine wamekojoa ndani na wanaletea kupigia hapa. Huu mradi ulianza 2022 na tulikuwa na matarajio kufikia 2023 huu umeisha. Lakini vile walichimba hii mradi, walichimba na wakasema pesa imeisha, na hata hatukujua pesa yenye ilichimba ni ngapi. Saa hii ndio tumefata tukasikia ilichimbwa na 1 million, na wakafunika bila kujua hata kama maji iko ndani.
Saa hii tuko na masomo ya CBC. Mtoto anafaa bebe bagi na vitabu mingi, amebeba mpaka na maji ndio aingie shuleni. Sasa mimi naomba kama county government ipate kuchukulia maanani kwa hii maji, wapate kuletea hapa shule ya Magombe.
Tumejua wametenga 1.4 million, watuletee hapa, hata waongeze zingine, watumalizie huo mradi ili shule ipate maji na wafanye extension ya pipeline kwa community, watu wapate maji ya kuwasaidia.
Kama hii maji ambayo ilianzishwa 2021 hadi saa hii na county government haijakamilika, ni kwamba community ile malengo ambayo ilikuwa nayo kwamba itapata maji safi, so haiwezi pata kwa saa hii. Then which means hakuna value for money ambayo imekuwa invested pale.
Sironko Market was initiated in the financial year 2018-2019, which it had an allocation of 4.5 million for construction up to completion. In the year 2019, the contractor was awarded a contract where he started the construction works. He constructed the market up the slab level, where he was able to raise the request, and he was paid 1.5 million, after which he deserted the site at the slab level. So after the intervention of Trade and Investment Department, the contractor was able to resume to the site, and he erected the market poles. And after erecting the market poles, he was able also to raise the second request. He was not paid, and this forced him to desert the site. And this has denied community members to conduct their businesses in the market. The market has no ablution block. The market has no access to water. The contractor, when he was deserting the site, he sold the doors and also left 20 windows that are rusting at the neighbor's home. This is Bulemia Market that is located in Bunyala West Ward, and it was initiated in before devolution, that is 2012, where the national government had allocated 5.6 million for the construction of the market stall. The market stall was constructed. The market during the constructions was not constructed in a modern style where it provides spaces and pathways so that when businessmen are conducting their businesses, they can have a clear view on what is happening in the market stall, and has dilapidated pit latrines, and this has really affected the hygiene condition of the market.
Thank you for watching this clip. It's now our collective responsibility to ensure that these projects are completed through our collective efforts to push government to complete these projects so that these projects Provide the services that they intended to do. And we call upon government to take full responsibility to ensure that these projects are completed and operationalized so that we realize the value for money and the intended services that the projects were meant for.